Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Another time kwenye Sport Info, mimi naitwa Babu Ali. Zile stori zote za kwenye mitandao ya kijamii tunakuletea hapa za soka, na pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Taarifa ambayo ilikuwa kitrendi kwenye soka tangu juzi ni kuhusu Simba kufuzu au kuwania kufuzu kombe la dunia kwa upande wa vilabu kwa mwaka 2025. Na jana ilikuwa imetrendi mchanganuo mkubwa sana, baadhi ya wachambuzi mbalimbali walikuwa wametoa, lakini bado wachambuzi kila mmoja akionyesha ufundi wake vile ambavyo yeye maoni yake kuhusu Simba kuwania kufuzu kombe la dunia kwa upande wa vilabu mwaka 2025. Wengine wakipa nafasi hata Dar es Salaam Young Africans kuweza kufuzu, na tumeona imekuwa ni story kubwa sana hadi kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, ofisa habari wao amekuwa kama hakubaliani na hii story kwa vile ambavyo Simba anajipakulia minyama, akisema mbona ya kwetu hamjaiposti, ambao ni mabingwa wa nchi pia tulikuwepo. Sasa tukiachana na hizo story bwana, mchambuzi wa soka kutoka EFM Wilson Huruma yeye ameweza pia kuifafanua vizuri sana hii mzee wa Jambia, lakini ameweza kuweka vizuri ili watu waweze kufahamu huu mchakato uko vipi. Na kama ilikupita in case, fahamu kwamba listi ya vilabu 12 kutoka Afrika ambavyo tayari viko katika nafasi nzuri za kuweza kuwania kufuzu kombe la dunia kwa vilabu mwaka 2025, ambapo nafasi ya kwanza kama kawaida Al Hilal kutoka pale Egypt, wao wana pointi nyingi sana wakiwa na pointi 110. Nafasi ya pili ni Wydad Athletic Club kutoka Morocco, wao wakiwa na pointi 102. Watatu ni Mamelodi Sundowns kutoka South Africa, wao wakiwa na pointi 81. Nafasi ya nne ni Esperance de Tunis, wao kutoka Tunisia wakiwa na alama 75. Nafasi ya tano ni CR Belouizdad au Shabab Riadhi di Belouizdad, wao kutokea Algeria wakiwa na pointi 59. Nafasi ya sita Atletico Petróleos de Luanda wakiwa na alama 49, nafasi ya sita. Nafasi ya saba ni Simba kutokea Tanzania, Afrika Mashariki, wao wakiwa na alama 45. Nafasi ya nane ni Raja Athletic Club kutoka Morocco au Raja Casablanca maarufu kwa jina hilo, wakiwa na alama 45 pia. Nafasi ya tisa ni Al Hilal Omdurman kutokea Sudani, wao wakiwa na alama 33. Nafasi ya 10 ni Horoya AC kutoka pale Guinea, wao wakiwa na alama 29. Nafasi ya 11 ni Kaizer Chiefs kutokea South Africa, wao wakiwa na alama 28. Nafasi ya 12 ni Zamalek SC kutoka Egypt, wao wakiwa na alama 28. Hivyo ndio vilabu ambavyo vinawania kufuzu kombe la dunia kwa upande wa vilabu kutoka Afrika. Ni vilabu 12 ambavyo vina nafasi kubwa kutokana na pointi zao, lakini hapa wanne tu ndio ambao wanaenda kucheza, yani ambaye anashika nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya tatu, lakini pia bingwa wa klabu bingwa kwa msimu huu ambaye pia ataenda kushiriki mashindano hayo 2025. Sasa mzee wa Jambia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti listi hiyo ambayo imekuwa kitrendi, lakini pia akitoa maoni yake akisema kwamba kufuzu kombe la dunia kwa klabu kuna njia mbili tu. Afrika tuna nafasi ya kupeleka timu nne kupitia hizo njia mbili. Njia ya ubingwa ambayo inatoa timu tatu kuanzia msimu wa 2021 mpaka 24, maana yake 2020 mpaka 21 walikuwa ni Al Ahly, 2021-22 msimu walikuwa ni Wydad Casablanca, 2022-23 walikuwa Al Ahly, 23-24 bado hajajulikana. Kuna njia ya performance bora kulingana na ubora wa viwango vya CAF, yani CAF 5 year ranking system, inatoa timu moja tu, maana yake Mamelodi Sundowns watachukua hii nafasi. Hivyo timu kutoka Afrika itakuwa hivi: 1 Al Ahly, 2 Wydad Casablanca, 3 Mamelodi Sundowns, 4 bingwa wa CAF Champions League 2023-24. Na kama Mamelodi Sundowns wakiwa ndio mabingwa wa msimu huu, nafasi yake itachukuliwa na Esperance au CR Belouizdad. Lakini akisema note, ili timu kutoka Tanzania iweze kushiriki kuna njia moja tu, kutoa ubingwa wa CAF Champions League msimu wa 2023-24. Sijui itakuwaje, lakini nitakuwepo. This I will promise you, Zai akiwa anacheka, akiwa kidogo anamtania hapo mtu fulani hivi. Nadhani kama unafuatilia mitandao ya kijamii utakuwa unafahamu nini ambacho anakimaanisha Wilson Oruma. Yeye ndio mchanganuo wake iko hivyo. Maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho yeye amekifafanua? Jana tuliona maoni ya Hans Raphael kutokea Wasafi FM, leo tunamuona hapa Mzee wa Jambia kutokea EFM. Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayotangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka 2024. Shule ina mabweni ya kisasa, madarasa ya kisasa, maabara kwa ajili ya kujifunzia, maktaba kwa ajili ya kujisomea, walimu wenye weledi ambao wanamwezesha mwanafunzi kufaulu masomo yake vizuri kabisa kwa 100%. Na shule hii matokeo kidato cha 4 kila mwaka ni mazuri sana, wanafunzi wanapata matokeo ambayo yanawezesha kuendelea kujiunga na kidato cha 5. Lakini pia masomo ya ziada ndio nyumbani kwake, kilimo biashara, somo la muziki, lugha ya Kichina yanatolewa pale shuleni. Interview tayari zimeanza kufanyika shuleni kila siku kasoro siku ya Jumapili kwa shilingi 20,000 tu za Kitanzania. Lakini form zinapatikana pia Dar es Salaam Msimbazi Center pale Ilala kwa gharama shilingi 20,000 tu. Tembelea ukurasa wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Chagua shule bora kwa ajili ya taaluma bora. Shule bora ni Sullivan Provost Boys Secondary School kutokea mkoa wa Pwani, Kibaha. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.